Kwa sura na mfano wangu, siko tayari kuona kipotea, siko tayari kuona kifia katika dhambi, siko tayari kuona mwanangu anapotea, siko tayari kuona mwanangu anahuzunika, siko tayari kuona mwanangu anaishi bila furaha. Ndipo Mungu akatengeneza mpango. Ndio maana tumesema hatujaja kuzungumza kwa habari ya dini. Ni kweli najua una dini yako nzuri sana, hata asubuhi ya leo yamkini ulienda. Ni kweli una dini yako kubwa, ni kweli una dini yako yenye thamani inayoheshimika na kila mtu, lakini leo, siku ya leo, tumekuja kuleta wokovu, tumekuja kuleta habari za wokovu, tumekuja kumsema Yesu Kristo. Bwana kikao ni mtume nani aende kamtafute mwanadamu? Herikasayandarabu. Nikisikia habari hizi ninajawa na shauku kubwa ya kukuambia habari za huyu Yesu. Ni kweli una dini yako, lakini dini haikupeleki mbinguni, kwa sababu neno la Mungu limesema iko njia ya kweli ya uzima ambayo ndiyo Yesu Kristo. Tunasema habari zake leo. Watu wakatandala, wewe ni kweli, mambo ni mengi, dunia imefifisha uelewa kwa habari ya neno la Mungu, mambo yanaendelea, lakini wewe unatakiwa kusikia habari hizi njema, habari za utukufu, habari za wokovu, habari za mpango kamili wa wokovu kwa mwanadamu. Yesu Kristo anasema unitume mimi Bwana nikamtafute huyu mwanadamu aliyepotea. Mawasiliano yetu yalivurugika, mawasiliano yetu yalipotea baada ya kukengeuka, baada ya kuendelea kuishi maisha ya dhambi. Mpendwa, nikuulize swali. Wapo watu wengi wanapotea katika mazingira ya kutatanisha, wanapata magonjwa katika mazingira ya kutatanisha. Mimi ni daktari. Kuna mahali inapofika nikiwa katika majukumu yangu, naona mtu yuko katika hali ya kukata roho, anaomba, naomba mnitafutie mchungaji, naomba mnitafutie padri, naomba mnitafutie. Nafsi yake inahangaika, nafsi yake inataabika, nafsi yake inahangaika kutafuta wapi kwenye usalama wa maisha yake. Lakini mpendwa, neno la Mungu linasema baada ya kifo ni mauti, baada ya kifo ni hukumu, baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Utakufa katika mazingira gani? Mpendwa wa Katandala, utaondoka katika ulimwengu huu ukiwa katika mazingira gani? Je, fanya biashara unapata pesa, lakini hizo pesa bila Yesu hamna kitu. Wapendwa, nawaambia ukweli wako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Kama si mkono wako, kama si msalaba wako, kama si huruma zako, kama si rehema, Tumchezee Bwana. One,